Mambo vipi mtazamaji wa UBA TV? Tunafahamu kwamba mchaka mchaka wa ligi kuu unaendelea kwa maana ya NBC Premier League, na kwa upande wa Yanga wao wamekuwa wakifanya vizuri na sana sana katika mechi zao za ligi ya mabingwa. Tumeona mechi yao ya mwisho wamemfunga Vital'O goli 6-0, magoli 6-0 na ushindi mnono, na hatimaye wamefuzu sasa katika hatua nyingine. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba mashabiki wa Yanga wamekuwa wakiendelea kufurahia kile ambacho wanachokipata. Jina langu naitwa Mvula Hassan Junior, lakini mpiga picha wangu ni Humphrey Cameron, na leo hii tumemfuata miongoni mwa mashabiki maarufu, mashabiki kindakindaki wa Yanga ambao wenyewe kila kona Yanga inapoenda na yeye lazima awepo, na kikubwa zaidi ni kuzungumza naye kuhusiana na ushindi wa Yanga waliopata katika mechi ya mwisho, lakini sasa kesho kutwa anaenda kucheza na Kagera Sugar, mechi ya kwanza ya ligi kuu, na nafahamu kwamba Yanga ndio mabingwa watetezi, kwa maana kwamba sasa wanaanza ile safari yao ya msimu mpya wa ligi kuu kwa maana 2024 25. Na hapa nipo na Mwalimu Yanga bwana, moja kati ya watu ambao kimsingi wamekuwa wakisapoti Yanga kwa nguvu zao zote. Bwana Mwalimu Yanga, na sasa hivi anasema mashabiki wa Yanga ni miongoni mwa mashabiki wenye furaha sana. Wewe kwa upande wako naona pia una furaha.
Kwanza kwa kipekee lazima mshukuru Mvula kwa kuja Makumbusho stendi. Sisi mashabiki wa Yanga tuna furaha tangu kuanzisha klabu hii. Ndio klabu pekee katika ukanda huu wa CECAFA na maziwa makuu. Ni klabu ambayo imechukua vikombe vingi kuliko klabu yoyote. Ni klabu ambayo ina historia kubwa kuliko klabu yoyote. Unapozungumzia harakati za mtu mweusi kupigania uhuru wa nchi hii, lazima uzungumze Yanga Sports Club. Unapozungumza mafanikio ya CAF Champions League katika ardhi ya Tanzania, klabu pekee ambayo imeshiriki na kushindana mashindano ya CAF Champions League kwa muda mrefu, nazungumza Yanga Sports Club. Ile watu wanatamba timu nne kwenda CAF Champions League na kambika bingwa mbili shirikisho, ni mchango wa Yanga Sports Club ndani ya miaka 15 nyuma ambayo tupigania mpaka leo nafasi nne za mashindano ya kimataifa. Kwa sisi lazima tuwe tuna furaha, na hiyo furaha kubwa zaidi imechagizwa na kikosi bora cha Yanga Sports Club msimu huu, na mimi ndo naamini msimu huu ndo na kikosi bora kuliko kuumbwa kwa Yanga. Kuna watu wanasema Yanga mwaka 68, 69, 70, 71, 72 ambao imechukua vikombe vitano mfululizo vya ligi kuu Tanzania bara ndio iko ni bora zaidi kuliko Yanga hii. Mimi nakuhakikishia Yanga hii ndio bora zaidi kuliko Yanga yoyote, kwa sababu Yanga hii tumeamua kuivuruga Afrika, na kuivuruga kwenyewe manake tulitafuta African class players, wachezaji wakubwa barani Afrika, tukasema hawa wanastahili kuvaa jezi ya njano na nyeusi na kijani, tumewaleta kwenye klabu yetu. Leo unamzungumza kama Prince Dube, ndani ya miaka 6 yake yote alicheza ligi kuu Tanzania bara, hakuitwa national team ya Zimbabwe, lakini baada ya kucheza Yanga Sports Club ndani ya hii mwezi
Alivyokuwa Azam, lakini aliitwa bwana.
aliitwa kipindi kile anafunga goli 14, baada ya pale tu hakuitwa tena. Lakini nazungumza ya Prince Dube ndani ya mechi 7 na goli 7, mchango wa goli 7. Sio mchezaji mdogo wa Zimbabwe, ameamua kupiga hodi na kuita. Duke Abuya tangu akiwa Zambia, akiwa na Singida Big Star, hakuitwa national team ya Uganda, lakini leo Duke Abuya ameitwa katika national team ya Kenya, no, ameitwa Kenya, timu ya taifa ya Kenya, si ndio? Lakini vile vile unamuona Captain Khalid Aucho muda wote tangu kwa Yanga Sports Club anaitwa always katika national team ya Uganda. Kwa maana yake, na tunavyoambia watu tumesajili wachezaji wakubwa, maana yake tafsiri yake ni hiyo African class player. Kwa sisi tunaamini mwaka huu Yanga hii ni bora kuliko Yanga yote, kwa sababu leo tunazungumza ligi kuu Tanzania bara haijaanza, lakini Yanga na vikombe viwili, ana Ngao ya Jamii na Toyota Cup. Timu zingine zimeanza ligi kuu lakini haina hivyo vikombe. Kwa mimi naamini Yanga hii ndio Yanga bora kuliko Yanga yoyote, kwa sababu msimu huu tuweke rekodi mpya katika ardhi ya Tanzania, inawezekana hata duniani, kwa sababu wanasema kwa takwimu za haraka haraka hakuna klabu ambayo ndani ya karne ya 21 imechukua vikombe 6 ndani ya msimu mmoja. Lakini msimu huu sisi tuna uhakika wa kuchukua vikombe mpaka 6 mpaka 7, kwa sababu tunaamini CAF Champions League msimu huu ni mali yetu.
Unasema
Naamini mimi, naamini kwa kikosi changu CAF Champions League msimu huu ni mali yetu, African Football League ni mali yetu.
kuna ahali hapo,
Na umesema mzungumza national hii ambayo pesa tao wanaondoka, national hii ambayo kina Kalaba, ya kina Malahuni, wachezaji wazee. Brother, anazungumza Yanga ambao average players umri wao kuanzia miaka 26 mpaka miaka 28, ambao unaamini National si bora au uamini hiyo? National amecheza mechi 13 kwenye CAF Champions League msimu huu, kafungwa goli moja bila. Unajua kafungwa na nani hiyo timu? Imefungwa na Yanga Sports Club. Sasa kile timu ambayo imefunga hali goli moja, leo tumeamua kuboresha zaidi National, labda boresha, lakini National yeye ndio anaanza kufanya utoto kama si timu zingine.
Wachezaji kiplay nasikia hapa Malauni anataka kuondoka, Percy Tau anaenda Uarabuni, wachezaji wakubwa kama kina Kalaba nasikia anataka kuondoka. Sasa mimi naamini National ya mwaka huu hawezi kuwa bora kama National iliyopita, na mimi naamini Yanga msimu huu ni bora zaidi kuliko Yanga ambayo iliyopita, kwa sababu msimu huu tumeongeza madaraja makubwa zaidi barani Afrika, na tunaamini katika mashindano makubwa barani Afrika lazima utoe mchezaji kama Clatous Chama goli 19, si ndio? Goli 19 au anaenda goli 20, ameenda goli afunga goli 20 katika CAF Champions League. Wako wametai na Mbwana Samatta. Jenga picha mchezaji kama huyo. Una Prince Dube anafunga na Jean Baleke. Umeelewa si? Unazungumza kina Duke Abuya, unazungumza kina Idi Aucho, angalia Boka namba 3, Silupopo tunamleta anakuja ligi kuu Tanzania bara na Hadi Valu ameondoka Malisa. Kwa ujumla msimu huu ndio utakuwa ni msimu wa maajabu duniani. Klabu kuchukua vikombe 6 ambayo vikombe 7, na Yanga Sports Club msimu huu tuna kila sababu na kila nia ya kuchukua hivyo vikombe, kwa sababu tushaanzisha, tumekwambia tushachukua Toyota Cup, tushachukua Ngao ya Jamii.
UBA TV, excellence is our signature.